Magari ya kibinafsi sawia na watalii wa kigeni yalimiminika kwenye lango kuu la mbuga ya Tsavo Mashariki, na baada ya kuandikishwa na kupatiwa stakabadhi muhimu waliruhusiwa ndani.
So naweza shukuru government kwa sababu at least tumepata opportunity tukakuja kuexplore vitu ambazo ziko hapa. Most of the people wako tu hapa Kenya, but they don't know what is happening here.
Wanafunzi wa vyuo vikuu na Wakenya wengine hawakuachwa nyuma. Baadhi ya Wakenya wanaoishi karibu na mbuga hii walifurahia kuingia ndani kwa mara ya kwanza.
So tungeomba tafadhali serikali next time na itupee muda, ikitangaza kuna free entry kwa national park, itupee muda kiasi around, kama itangaze kama imebaki one month hivi ama 4 weeks, alafu ikuwe in all social media so that people from kila mahali waweze kupata news.
Tunafurahia sana watu wa Tsavo East kwa kutupea ofa hii, tumefurahi sana.
Baada ya kufika kwenye lango kuu, wengine walifurahia kujipiga picha kama kumbukumbu ya siku hii ambayo Wakenya waliruhusiwa kuzuru mbuga bila ya kulipa ada yoyote.
Nimepata habari kwamba leo watu wanaingia free park na nikafurahia na nikaona nijienjoy na niite wenzangu tuingie huko ndani tuone kile ambayo watu wazungu wanakujaga kuona huko ndani, tufurahie wanyama wetu alafu ndio turudi baadaye.
Serikali unafikiri inafanya hivyo kwa nini?
Sasa hapo sijajua, nafikiri nikienda zaidi nikienjoy ndio nitakuwa na maana zaidi ya kujua kwa nini wanafanya hivyo.
Wazazi waliopata nafasi ya kuingia walisema ni fursa adimu serikali kukubali Wakenya kuingia na kujionea wanyama katika mbuga zake bure.
Huwa tunatamani kuangalia, kuingia, kuona, but since tumepata hii chance leo tunaitumia vizuri. Yaani tumekuja kama familia, pia mtoto afurahie. Yeah.
Wengi wanatumaini kuwa serikali itaendelea kutenga siku za kutembelea mbuga bila malipo ili kama wazalendo waendelee kufurahia uhifadhi wa wanyamapori humu nchini. Joel Mburia, K24, Taita Taveta.